Wananchi ni washawishi tu kwamba wasiogope kuingia katika ufugaji huu wa samaki. Unalipa ili mradi ufate taratibu na kanuni za ufugaji. Ukienda tu unafanya mida unataka kuingia kwenye sekta hii, Waswahili wa mitaani wanasema unataka kuingia kichwa kichwa, kwa vyovyote vile utafeli. Ufugaji huu unataka commitment, mtu jitolee muda wako mwingi katika kuhakikisha unafuatilia kama zilivyo biashara zingine au utaratibu mwingine wa uzalishaji mali.
Naitwa Mafuta Bunini, mkurugenzi wa utafiti na mifumo ya taarifa, Kituo cha Uwekezaji Tanzania. Tukifanya uvuvi vilivyo, tuna potential ya kuzalisha takribani tani milioni 3.2 za mazao ya samaki. Lakini kutokana na uzalishaji ambao umekuwa unafanyika, kwa mujibu wa taarifa ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi ya mwaka 2019, bado tunazalisha chini ya tani moja, ambaye maana yake hata hatujafika 1/3 ya potential ya sekta hii. Na sasa ikaonekana kuna haja sisi tuangalie tufanye nini sasa.
Naitwa Gilson Ntimba, ni manager wa kituo cha uwekezaji kanda ya Ziwa. Warsha hii ni muhimu sana hasa sisi upande wa kanda ya Ziwa ambapo tunatangaza fursa za uwekezaji katika uvuvi kwa maana ya kuvutia zaidi uwekezaji, kuleta mitaji kutoka nje na wawekezaji wa ndani wa Tanzania waweze kuwekeza kwenye viwanda vya samaki na kufuga samaki kwenye ziwa. Takwimu zinaonyesha kwamba bado Ziwa Victoria hatujalitumia vizuri ipasavyo. Kwa hiyo bado ni fursa, ninapenda kuhamasisha wawekezaji wa ndani na wa nje waje wawekeze katika mikoa ya kanda ya Ziwa.
Naitwa Emily Ernest Kasagala, ni katibu tawala msaidizi idara ya uchumi na uzalishaji, ambayo kimsingi ndio inasimamia shughuli ya uvuvi. Mkoa una mkakati mkubwa sana kwa ajili ya shughuli hii. Kitu ambacho tunakifanya sasa hivi, kwanza tumepeleka watu Uganda kwa ajili ya kujifunza ufugaji wa samaki kwa njia ya vizimba, na wazo hili limetokana na kwamba uvuvi unaendelea kila siku kwenye ziwa letu na samaki hawaongezeki sana. Kwa hiyo tumeamua, kwa sababu tumeona kuna mahitaji makubwa kutokana na population inavyoongezeka, lakini pia kuna vijana wetu ambao wengine wako trend wamemaliza vyuo vyetu vya uvuvi, lakini wengine wamemaliza vyuo vikuu na kozi nyingine ambao sasa wako mitaani. Kwa hiyo tumeamua kufanya hivyo ili tuweze pia kutoa ajira, lakini pia na kuongeza kipato kwa wananchi wetu.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.